إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. إخواني وأخواتي في الله, أما اليوم, ama siku ya leo, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani Online TV, kama Mwenyezi Mungu yupo na alikuwepo na ataendelea kuwepo, basi ndugu yangu mtazamaji, hakuna sababu ya kumkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, aidha katika biashara yako, maradhi yako, kuumwa kwako na harakati zako za kimaisha, isifikie hatua ya kumuasi Allah Rabbu Jalla Jalaluhu. Ama alyaumu, siku ya leo, yaumul jumaa, siku ya Jumaa. Kabla sijaendelea nachotaka kukisema, ikthiru salatu ala nabi, kithirisheni sana kumsalia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na hizi salatu ala nabi hizi zina sirri kubwa sana, msalieni sana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa alihi wa sahabatihi ajma'in. Wapenzi wa Maalim Shabani, juzi tulikuwa tunazungumzia habari. Kwanza nilisoma dua, ile dua imewasaidia watu wengi mno. Kuna watu wakasema, shekhe, tunataka kusikiliza hiyo Suratul Jinni, na nikawaahidi kwamba kuna visa viwili. Kuna kisa kimoja, mtoto wa kichawi ambaye nilimkamata, nimesema nitakuja kukielezea insha Allahu taala, Mwenyezi Mungu anipe nguvu na pumzi, tutakielezea. Ama siku ya leo nataka nikufahamishe na nikutoe utandu au ukungu katika macho yako kuhusiana na majambo haya yanayoendelea. Mimi sipo katika kuwakashifu watu wala kuwabeza watu wanaofanya masala ya dua. Alhamdulillah thumma alhamdulillah, mnaofanya dua fanyeni kwa ikhlasi na kwa imani moja, wasaidieni waje wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na tunaomba watu wawe wengi ili watu wapate wanaoumwa ni wengi kuliko wasioumwa. Sema hamjuani tu, mnaweza kukapishana na watu 10, kumbe mzima ni mmoja tu. Subhanallah. Watu wameamua sasa kuifuata Qur'ani kwa tiba. Basi mnaoitumia Qur'ani, simameni kweli na kitabu cha Allah, msitie ujanja ujanja. Mnaotumia Qur'ani, tumieni kweli kitabu cha Allah, msifanye ujanja ujanja. Allah yuwasema katika Qur'ani, wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaun wa rahmatun lilmu'minin wala yazidu adh-dhalimina illa khasara. Madhalimu, dhalimu wa hapa ni hata yule anayedanganya watu, yuwasomea dua ya kisheria ambayo haina ushirikina, lakini ukienda utakuta mara ana vibuyu, ana mikoba, ana mapembe, ana kitu gani. Ukimuuliza anakwambia bwana, hivi ni asbabu tu hizi ni asbabu tu, lakini mponyeshaji mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, subhana al-malik al-quddus. Watu wanaofanya tiba, mtu anafanya tiba ya kuwasaidia waja wa Allah, tunaomba kweli muwasaidie watu wa Allah, alhamdulillah, na tunapenda na tuwe wengi. Sizungumzi kwa lengo la kuwakashifu watu, hapana. Mtu anasema natafuta sehemu ya Qur'an, anaacha sema kwamba mimi siendi kwenye mambo ya mizimu, siendi kwenye mambo ya kishetani, kwenye mambo ya ushirikina, mimi nakwenda sehemu ya Qur'an nikajitibie kiqur'an. Hata kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajakadiria mimi duniani hapa kupona niondoke na maradhi yangu, basi bora niondoke na Qur'an. Lakini bala zaidi anakwenda sehemu, akutana na shekhe, ana kanzu nzuri, ana kofia nzuri, ana kilemba kizuri, amejaza misafu tele, Lakini hapo hapo anaambiwa tiba yako ili tukukamilishie, tunaomba kuku mweusi, tunaomba kuku mwekundu, tunaomba vitambaa vyeupe, tunaomba vitambaa vyekundu, tunaomba nini, ushanga mweupe na ushanga mweusi, tunaomba utuletee konokono pori, tunaomba utuletee nguo zako za siri za ndani, tunaomba nywele yako, tunaomba utuletee. Wengine wanaombwa mpaka manii. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na ili balaa. Wengine wanaomba mpaka manii, na kibaya zaidi, subhanal malik al-Quddus, Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Tabibu anamuomba manii, na mara nyingine humwambia ukija hapa uniletee manii. Sasa hivi hapa nataka unipe manii yako, alafu ndio nikutibie. Na mtu yuwaingia kichwa kichwa, unatoa vitu vya ndani, ni hatari. Mtume sallallahu alayhi alirogwa kwa kutafutwa, si ilikuwa ni ndevu au nywele, sina hakika, lakini katika vitu viwili hivi ndevu yake ilitafutwa siku ni mchanio kwa kichania, ilitafutwa ile kwenda kufanyiwa ushirikina. Wewe unakwenda kwa mganga, unakwenda kwa tabibu, anakwambia akupe mpaka mani yako, unatoa unampa, alafu ndo akutibie. Subhanallah. Matabibu muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Na si hivyo, hawaishi hapo. Kinachokuja kutokea atamwambia naomba, na katika kukutibia uwe aura, uwe uchi wa mnyama, uwe uchi, alafu ndio nikutibie. Na mtu anakubali kudhalilishwa awe uchi wa mnyama, lakini akamilishe kwamba maradhi yamuondoke. Hakuna maradhi design kama hii. Watu'minu biqadari khairihi wa sharrihi min Allahi ta'ala, katika nguzo sita za iman, kuamini qadari iwe ya kheri iwe ya shari inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ma asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum. Sasa hapa unapojichumia matatizo kama haya, basi balaa linalokuja ujijue kwamba umelichuma kwa mikono yako. Ma lam yakun liyukhtiaka lam yakun liyusibaka wa ma lam yakun liyusibaka lam yakun liyukhtiaka. Lile hadithi inakumbuka, aliambiwa Muadhi. Mtume sallallahu alikuwa anamuhusia Muadhi bin Jabal, anamwambia kwamba kama lile ambalo lililopangiwa Allah subhanahu wa ta'ala likufike, wallahi alitakukosa, na lile ambalo Allah alishakupangia likukose, wallahi likukose halitakufika. Simama na Mungu wako hata ukaondoka duniani, Sheikh, matabibu wote wakashinda kukutibia, lakini la tushiriku billahi shay'a, hakikisha kwamba unaondoka kwa Mwenyezi Mungu humshirikishi na chochote. Ogopa sana kwenda kwa mganga, anaomba nywele yako, anaomba kucha zako, anaomba nguo yako ya ndani, mara nyingine ya mkeo, anaomba vile vitu vyako vya ndani, anaomba manii, mwingine anakuomba damu yake, anaomba mpaka damu, halafu wewe unakubali, unatoa alimradi tu upate salama. Hadha Qur'anun min Allah, hii ni Qur'an inayotokana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inatosha sana. Allah kaizungumzia mara nyingi hiki kitabu, hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan. Subhanallah, muongozo huu wa kweli. Shifaun linnasi ya ayuha alladhi ya ayuha nnas qad jaatkum maw'izatun min rabbikum wa shifaun lima fi sudur. Ni shifaa hii ya kweli Qur'an. Muislam, tumia maneno haya kujitibia kwa ajili ya maradhi yako na mashakili mbalimbali. Hakuna sababu kama ni kweli mtu anakwambia lete mnyama tumtoe sadaka, kwa nini mpaka mnyama awe na rangi? Anakwambia lete mnyama. Hatukatai kufanya dua, ukachinja mnyama, ukatoa sadaka kwa mayatima, ukatoa sadaka kwa wasiojiweza. Alhamdulillah, hii ni dua ni nzuri sana. Hata Nabii Ibrahimu alichinja. Kuchinja kuna asli. Je, tuangalie asli. Je, mtume gani, sahaba gani, tabiina gani, au waja wema gani waliopita? Je, akina Imam, akina Abdul Qadir, akina Imam Shafi'i, akina Imam Ahmad bin Hanbal na hao wengine na wengine ndio walichinja ndege? Ndio walichinja ndege. Tutafute kitu, tukitafute asili yake, kilikuwa kwenye mnyama, alhamdulillah. Na huyu mnyama asiwe na masharti kwamba awe na rangi nyekundu, awe na rangi nyeusi, awe na rangi ya kijivu, awe mnyama Mzuri, umnunue kwa gharama, asio kinyama kimekonda konda, hapana. Hata kata lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamtaufikia wema mpaka mtoe mnavyovipenda. Na mnapochinja mnyama, basi jitahidi tafuta mnyama mzuri anayopendeza katika macho ya watu, mchinje, alafu mtoe sadaka kwa ajili ya Allah. Lakini asiwe na masharti, asiwe na masharti, wewe mwenyewe usile damu, wewe mwenyewe sijui damu yake ikachimbiwe hapa, sijui manyoya yake sijui akafanywe kadha. Huu sasa unaufungua mlango wa ushirikina. Au lete kuku mwekundu awe mweusi, kuku huyo apitilize miaka 3. Ikhwani wa akhwati fillah, wapenzi watukufu, wapenzi wa Maalim Shabani, rudini katika kitabu cha Allah na sunna ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mungu amsamehe mshirikina, anasamehe mambo mengine. Bora uende uondoke mbele ya Allah hali ya kuwa wewe hujamshirikisha Allah. Bora uende umekosea mengine yote, lakini hujamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wapenzi wa Maalim Shabani, nisiwachoshe sana, mimi nasema Qur'ani inatosha, Qur'ani inatosha. Mwisho kabisa kwa kumalizia, nitasoma Suratul Jinni ambayo nilitoa ahadi kwamba nitawasomea sura hii. Hii sura ni mujarabu. Sura hii nitaisoma ili wale ambao wasioweza kusoma nitakwenda haraka haraka, muda umeniishia. Alimradi wale wasioweza kusoma maneno ya Allah, basi muwe mnasikiliza hizi klipu. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, weka kwenye repeating. Mimi nitasoma mara moja, lakini wewe kwenye nani yako weka repeating, iwe inarudia inarudia. Allah Subhanahu wa Ta'ala atawafungueni na atawahifadhini na kila aina bara. Hii tunatoa sadaka, wapo wengine wanajua alhamdulillah, lakini mimi hii ninaisoma kwa wale ambao wasiofahamu. Kuna watu ambao hawafahamu kusoma Qur'ani na wanapenda tiba ya kisheria na wanaipenda Qur'ani, lakini wazazi wao waliwafanyia dhulma kuwafundisha Qur'ani. Maana mtu asipojua Qur'ani usimlaumu yeye, umlaumu mzazi wake. So potezee muda. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala al-falah, hayya ala al-falah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. A'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا وأنا لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا وأنا منا الصالحون ومنا دون ذلك كنا طرائق قددا وأنا ظننا أن لن نعجز الله في الأرض ولن نعجزه هربا وأنا لما سمعنا الهدى آمنا به فمن يؤمن بربه فلا يخاف بأسا ولا رهقا. وأنا منا المسلمون ومنا القاسطون فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا وأما القاسطون فكانوا لجهنم غضبا وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا لنفتنهم فيه ومن يعرض عن ذكر ربه يسلكه عذابا صعدا. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا قل إنما أدعو ربي ولا أشرك بربي ولا أشرك به أحدا قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا Qul inni lan yujirani min Allah ahadun wa lan ajida min dunihi multahada illa balaghan min Allah wa risalatihi wa man ya'si Allah wa rasulahu fa inna lahu nara jahannam khalidina fiha abada hatta idha ra'aw ma yu'adun fasayalamuna man adhafu nasiran wa aqallu adada. Qul inna dariya qaribun ma tu'aduna am yaj'alu lahu rabbi amada. Alimul ghaibi fala yudhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasul fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada liya'lama an qad ablaghu risalati rabbihim wa ahata bima ladayhim wa ahsa kulla shay'in adada. Ikhwani wa akhwati fillah, jazakumullahu khair, barakallahu fikum. Mwanzo huwa nikiwa nasoma visomo wangu huwa naanza adhana. Adhana hii mashetani inawakera sana, na ndio maana pakiadhiniwa shetani anakimbia mpaka anafikia hatua hasikii ile sauti ya adhana, namna inavyomuumiza adhana. Ndio maana mwanzo wa kisomo huwa naanza adhana. Adhana ina siri kubwa sana. Siku moja tutakuja kueleza faida na umuhimu wa adhana. Ndugu yangu mtazamaji, usiache kufuatilia chaneli yetu pendwa, na ile Quwwatu Rajul ipo. Quwwatu Rajul ipo, ile dawa ya nguvu ya kiume kutibia tatizo, sio kubusti, sio labda kufanya kwa muda. Dawa ziko nyingi nazifahamu, sijui vumbi la Kongo, sijui nini, sijui nini. Ukizitumia hizo una kwa muda, mashallah, unafanya vitu vizuri. Zipo nyingi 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 ambazo ukizitumia kwa muda, alhamdulillah, unaweza ukafanya vitu vizuri, ukacheza mchezo mzuri uwanjani na ukapata ushindi, lakini si nzuri. Nzuri, uzuri wa jambo ni lile lenye kutibia, nalirudia mara kwa mara. Ndugu yangu mtazamaji, usidharau hii Quwwatu Rajul, ni dawa mujarabu sana kwa wale wenye tatizo la nguvu ambayo ndoa inakaribia kuvunjika au hafiki kwenye malengo, itafute Quwwatu Rajul. Ndugu yangu mtazamaji, tufuatilie kwa namba zetu za simu hizo zilizokuwepo hapo kwenye skrini, kutupigia katika WhatsApp kwa kawaida. Walillahi alhamdu, utafaidika sana. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukutane kipindi kijacho, wabillahi tawfiq.